Hello, ni Nandy hapa in the house na natumaini uko poa. Picha ya kwanza kabisa ikikuonyesha mrembo Nandy na Billnass ambaye ni mumewe wakisherehekea anniversary yao. Sasa basi, huyu ni Nandy na kwenye masuala ya fashion, hiyo picha kwanza hapo ilipigwa Italy, alienda kuhudhuria harusi fulani huko Italy. Sasa kuhusu mambo ya fashion, Nandy bwana hana mpinzani kwa upande wa waimbaji wa kike. Kiukweli anajua kujiweka vizuri sana kwenye upande wa fashion, akiwa kwenye jukwaa, akiwa nje ya jukwaa, kwenye maisha yake ya kila siku. Wewe utakuwa shuhuda kwa sababu page zake za Instagram zimepambwa na video nzuri sana ambazo zinamuonyesha akiwa kwenye mionekano tofauti. Ndiyo, na wewe ndio unajua kwamba huyu ndo msanii ambaye anamiliki show ya kwake peke yake, Nandy Festival. Kwa hiyo bwana, lazima ajibrandi kwa sababu ye mwenyewe ameshajipa la The African Princess. Sasa ukishakuwa The African Princess, maana yake maisha yako, muziki wako uashirie Uafrika, uashirie jinsi gani wewe ni princess. Mavazi yako yabebe cheo chako. Kwa hiyo yeye Nandy, mimi naweza kusema kwamba mavazi yake yanabeba cheo chake cha kuwa The African Princess. Hii ni mionekano michache michache tu ambayo nimekuwekea hapa, japokuwa iko mingine mingi sana. Na tulichogundua ni kwamba Nandy sio mzuri wa picha, bali Nandy anapenda videos. Kwa hiyo outfit zake nyingi, ili uweze kuzienjoy, uzitazame kwa makini, inabidi ufuatilie video zake ambazo anazipost. Naona na yeye ameshajijua kwamba ana huo udhaifu, na ndio maana saizi ametengeneza page yake mpya ambayo inaitwa Nandy Music Content, kitu kama hicho, sijakosea. Yeye mwenyewe kwenye Instagram yake anaipa nini kuitangaza hiyo account yake mpya Instagram, ambapo washabiki zake wote mtaenda mtapata content mbalimbali za Nandy, picha zake, maelezo kwamba leo yuko wapi, anafanya nini na nini kinaendelea na nini kinafuata. Kwa hiyo huyo ndo The African Princess. Kwa ambao hawamjui, ni msanii wetu hapa jijini Tanzania wa mziki wa Bongo Flava, na tunajivunia yeye kwa mafanikio yake ambayo ameweza kuyapata mpaka sasa hivi na kuendelea kupeperusha bendera yetu ya Tanzania vizuri kabisa ipasavyo. Na amefanya collaboration na wasanii mbalimbali wa nje ambao ameweza kufanya nao collaboration, na ametoa single nyingi nzuri ambazo watu wametokea kuzipenda sana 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 na kuziimba na wakiendelea kufurahia show zake ambazo anazifanya kwa sasa hivi, anazifanya kupitia Nandy Festival. Okay, sasa tunaendelea na fashion zake. Kama nilivyokuambia, bidada bwana anapenda sana ma videos. Kwa wewe enjoy hizi ambazo tumekuwekea hapa, lakini pia ukitaka vionjo zaidi na zaidi unaweza ukatembelea kwenye akaunti yake ya Instagram, anatumia Nandy Official, au ukiandika The African Princess basi utakuwa umempata live. Na kwenye Samia Suit Challenge na yeye alishiriki na alipendeza kweli kweli. Aliamua kuja na kitu cha red na mtandio kichwani akaweka black na suruali ndani ya black, alipendeza sana sana sana. Lakini pia kwa wasanii wetu hawa, ndio msanii ambaye anaongoza kwa kusafiri jamani. Ameshaenda nchi nyingi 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 kwa mwaka huu hapa. Amekwea mapipa sana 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 kuendelea kutuwakilisha kwenye nchi za wenzetu, lakini kwenye kibiashara, yani anafanya vizuri kwenye sekta zote, na wewe ndio shahidi ambaye ni shabiki wake kindakindaki. Sasa unaweza ukaweka comment zako nzuri sana kwenye hii hapa video na yeye akaja akaziona, kwa sababu ni mtu ambaye yuko mitandaoni na anafuatilia mambo ambayo yanamhusu. Kwa hiyo sisi hapa pia tuko kumpa pongezi kwa kuendelea kuwakilisha Tanzania yetu vizuri, kwa kuendelea kuwa the African Princess, azidi kung'aa na kung'aa na kung'aa, azidi kutuonesha makali yake kwenye fashion, azidi kutuonyesha makali yake kwenye mziki. Sisi tunampenda yeye na sisi tunamtegemea yeye kuendelea kutupa ladha nzuri za muziki wetu wa Kitanzania. Yes, naomba usubscribe, ulike na ucomment kwa wewe ambaye unafuatilia video hizi, na video nyingi nzuri nimekuwekea kwenye channel hii hapa.
Ukitaka kujua mambo mengi, ukitaka kupata update mbalimbali za masuala ya fashion, ya chochote ambacho kinaendelea, basi hii ndio page yako nzuri kabisa kuifuatilia. Hivyo basi unaweza pia ukabonyeza alama ya kengele ili tu pale ambapo tunakuwa tuna post wewe unakuwa wa kwanza kuona. Okay, birthday outfit imeiona, imenakshiwa hapo na kijikofia fulani hivi, lakini pia kuna dina fulani hivi walienda kupata akiwa na mume wake. Jamani, msanii amekamilika, msanii ana mume, msanii ana mtoto, msanii amejipata, msanii ana msanii pia, msanii wake ni Yammy kama ambavyo namjua. Lakini ngoja tuone nyimbo ambayo leo Nandy anataka kuaga nayo mwaka wa 2024. Mwenyewe anasisitiza kwamba ni bom bom asa. Kwa hiyo tukae mkao wa kupendeza, masikio yetu yasikie vitu vizuri vya kupendeza kutoka kwake yeye The African Princess. Basi niseme tu asante kwa kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Endelea kusubscribe, kulike na comment. Wewe ni mtu wa maana sana kwenye channel hii.